Hii ni Radio Simba.
Mengi sana ambayo imeweza kuongelea kuhusiana na producer Spiridav, lakini pia haina haja kuandika na mate, wino upo na wino umefika studio. Yeah, Danny Spiridav, inakuwaje bro?
Ishakuwa brother.
Uko fresh ya?
Niko fiti kabisa.
Ilikuwaje kutoka Chwele hadi Mumias?
Ah, kidogo maneno ya serikali kidogo. Ya place.
Ulifukuzwa Mumias?
Hapana.
Because story ambazo ziko mtaani ni kwamba Spiridav alifukuzwa Mumias kwa sababu ya haya mambo tu watoto wa kike. So I was like, story ni mingi mtaani eh?
Hapana, kuna vile place nilikuwa nimeweka studio ya sub chief wa hiyo area, azina alikuwa anasumbua wase wakikuja studio kama watu watatu, anasema hao wase wanaenda kuchapa bangi kiasi.
Oh.
Sasa alikuwa anatusumbua, hawakuwa wanaelewa mambo na production ni nini.
Oh, na mziki ndani.
Yeah, sasa wanataka mtu akikuja ni wewe uingie kwa nyumba yako, lakini sasa wajui ni studio ya kurekodi muziki. Yeah.
Okay.
Sasa ikabidi nitoke tu nitafute place naweza kuwa sawa, msanii akikuja iwe band akikuja wawe wakirekodi bila matatizo yoyote.
Okay.
Yeah.
So ukahamia kutoka Chwele ukaenda Mumias eh?
Sasa kwa sahii studio bado iko Bungoma, place inaitwa Kitale Center. Lakini sasa branch ingine nimeirusha Mumias, ile ambayo nilikuwa nimepeleka Chwele.
Oh, main production iko Bungoma hapa.
Yeah, iko Bungoma.
Lakini sasa branch iko sasa ile ya Chwele imepelekwa Mumias.
Mumias. Yeah.
Mbona ukachagua Mumias?
Kwa sababu Mumias ndo nilianzia muziki.
Okay.
Yeah, na niliona huko azina wasanii wako serious sana na muziki.
Kuliko Chwele.
Kuliko, hapana, si ati kuliko Chwele, but sasa ni ile wasanii wako serious na muziki, alafu pia society ina support muziki.
Okay.
Sasa wasumbui watu. Yeah, lakini penye nilikuwa wanasumbua. That's why nikatoka huko.
Huko enda kwa sababu watoto wa kiwanga pale Mumias. Watoto wa hijabu.
Ah. Zizi.
Kuhusiana na production ya muziki, sababu mengi yameongelewa sana sasa hivi, tofauti na miaka leo ni kama TBT, tofauti na miaka hiyo kitambo zaidi ambapo pia production ilikuwa kidogo ni kalif ama pia yani kidogo sana kutoka mahali tumetoka sasa hivi production za muziki ziko mingi sana.
Yeah.
Do you think like tunazidi kusonga ama pia imechangia zaidi pia kutengeneza muziki wa copycat?
Kitambo muziki yenyewe ulikuwa original.
Original. Okay.
Lakini siku hizi unapata msanii unaweza toa ngoma hata we mwenyewe haijafika mahali msanii ameichapa, alafu yeye atakufunika in the name of cover.
Bado ni demo. Okay.
Yeah, lakini sasa unaona maybe ako na pesa sana, anaimarket, anafaidika, but the original product ilikuwa yako.
Okay.
Yeah.
Like there's this allegation pia kwa producer kwamba copycat iko mingi sana. Like ushakuwa commanded na msanii kwamba nataka unitengenezee ngoma kama vile ya Diamond.
Yep.
Tengeneze kitu kama hiyo. Ushaforcewa kitu kama hiyo?
Kuna wasanii wanasema hivyo. Hata msanii anakuja studio anasema nifanyie sauti yangu ikuwe kama ya Otile Brown.
Hey,
Sasa unaona. Na mtu sauti yake yenye anaimba iko tofauti.
eh. Si ya Otile kabisa.
Si ya Otile. Hata ukiweka effect gani, yes, inakataa kabisa.
Inakataa. Na kwa nini as a producer unaruhusu watu, kwa nini ikuwe mauto tumetengeneza mingi kwa sababu gani? Ukijua kabisa don't you see pia inatengeneza inaharibu image yake. Juu mimi msanii akiniletea ngoma, the first thing is msanii anaitwa nani? Naitwa Dandy Prince. Producer wako nani? Spiridav. So mimi kitu nikiniambia tu producer ni huyu, nitaachana yeye. Nitakuja kwako producer. Umejua kabisa hii kitu hapa sauti yake haiwezi kuwa Otile, sauti yake haiwezi kuwa Diamond Platnumz. Mbona mlazimishe?
Sasa ndio mimi wanaambia msee, just be yourself.
Okay.
Kuwa tu wewe mwenyewe, we imba sauti yako ikubali tu. Yeah. Kuna watu wako na sauti zingine zenye hata huwezi expect mtu ataimba hit. Lakini anajikubali. Alafu akiachilia ngoma.
Lakini Spiridav, na wewe pia msanii amekuja hapo studio. Unajua kabisa pia future ya msanii haendi mahali. Mbona usimwambie ukweli?
Ah, hapana.
Usha manage wasanii in your studio probably.
Yes, ni mai, lakini ile yenye hatukuwa hata tume sign contract, but nilikuwa tunawasaidia.
Mkina nani hao?
Ah, hii ni band inaitwa Reiwazi Classic.
Rewas Classic.
Yeah.
Ambao iko na kina Dandy Prince.
Hao sasa.
Alafu sasa hivi mnafanya kazi pamoja ama mfanyi kazi pamoja?
Ah, ni ile tu kwa sahii tumekaa muda bila kufanya kazi, lakini kuna vile tunafikiria. Yeah.
So are you in good condition, in good talk as we talk right about now?
Yeah. Yeah, hata after hizo scandal za last time tukatafutana, tukaongea, but after everything tuka agree. Sasa tuko in good terms. Hata leo Dandy tumeongea. Yeah, tuko.
Hii ni Radio Simba.